Utunzaji wa mazingira na utunzaji wa viumbe hai kwa asilimia kubwa uzalishaji wa oxygen pia hutegemea sana misitu. Misitu inatajwa kama pambo la ulimwengu kwa vizazi na vizazi. Misitu hutajwa kuzuia mimomonyoko ya ardhi na kuweka uwiano mzuri wa wanyama na kutukumbusha ni kwa jinsi gani ulimwengu ulivyo mzuri. Ingawa misitu midogo na mikubwa yote ni muhimu katika ulimwengu huu, kuna muda inashangaza kidogo ya kwamba ni kwa namna gani misitu hii huwa mikubwa zaidi na mingine huwa midogo, na ni kwa namna gani huwa inavutia. Hakika yote ni majaliwa ya uumbaji wa Mungu wa dunia. Kupitia mtandao wa largest.org, wacha nikuletee misitu mitano mikubwa zaidi duniani. Msitu wa Sundarbans uliopo India unatajwa kama msitu wa tano mkubwa zaidi duniani. Una ukubwa wa maili za mraba 3861, ukiwa ni aina ya msitu unaoitwa Halophytic Mangrove Rainforest, ukiwa katika maeneo ya fukwe za Bengal katika delta ya Padma, Meghna na mto wa Brahmaputra. Eneo lote la msitu wa Sundarbans ulitengwa kama eneo tengefu kutokana na wingi wa bainuai yake. Msitu huu unatajwa kuwa na chui wakubwa wa Bengal, mijusi ya kila aina na vyanzo vingi vya maji. Msitu wa nne kwa ukubwa ulimwenguni ni msitu wa Tongass. Msitu huu una ukubwa maili za mraba 26,278 uliopo kule Amerika ya Kaskazini. Msitu huu ni aina ya temperate rainforest. Ukiwa kusini mwa Alaska, Tongass unatajwa kama msitu mkubwa wa kitaifa nchini Marekani, na pia Wamarekani wanaona kama ni maajabu ya nchi hiyo yanayolindwa. Kwa hivi karibuni katika msitu huo kulifanyika uvunaji mkubwa wa miti kwa huduma za kibiashara. Valdivian Temperate Rainforest unatajwa kama msitu wa tatu mkubwa zaidi ulimwenguni. Msitu huu una ukubwa wa maili 95,800 za mraba ukiwa kule Amerika ya Kusini. Milima ya Andean inatajwa kuwa ndani ya misitu hii na inatajwa kuwa na levo mpya ya bainuai. Msitu wa Congo Rainforest unatajwa kama msitu wa pili kwa ukubwa zaidi duniani. Msitu huu una ukubwa wa maili za mraba 781,249. Ni aina ya tropical rainforest ukiwa Afrika ya Kati nchini Kongo. Msitu huu unatajwa kuwa na aina zaidi ya 6,000 za miti na 10,000 za wanyama. Msitu huu wa Kongo unatajwa kuwa ndiyo sehemu yenye bainuai kubwa zaidi duniani. Ndani ya msitu huu kuna maeneo makubwa yenye wanyama wakubwa kama tembo na sokwe wakubwa pia. Hatari kubwa ya msitu huu ni matumizi ya binadamu, biashara za mbao na magogo, uwindaji na uchimbaji madini, ingawa uhifadhi bado unaendelea. Na msitu wa kwanza kwa ukubwa ulimwenguni ni msitu wa Amazon. Msitu huu una ukubwa wa maili za mraba 2,300,000 na ni aina ya broadleaf rainforest. Licha tu ya kutambulika kwa ukubwa wake, lakini msitu wa Amazon unatambulika kwa mchango wake wa kuwa chanzo kikubwa cha hali ya hewa safi duniani. Msitu huu unatajwa kuwa na aina nyingi za wanyama wakubwa, lakini pia mto Amazon unatajwa kuwa na dolphin wa kutosha. Sasa chukua hii kwa faida yako kuhusu msitu wa Amazon. Msitu huu unatajwa kuwa na mahusiano na jangwa la Sahara lililopo barani Afrika. Upepo mzito wa mchanga husafirisha mchanga kupitia bahari Atlantic na kutua katika msitu huo. Vumbi la mchanga huo hutajwa kusaidia uhai wa baadhi ya madini na msitu huo kuweza kuishi vizuri. Kwa leo wacha nitie nukta hapa.